Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na dada yetu kipenzi Zabibu. Mimi napendelea kumuita dada Kiba kwa sababu dada yetu bwana ni kwenye ile listi ya watu wanne, yeye ni msichana peke yake, kwa hiyo yeye ni kama mama katika familia. Nimeona nizungumze naye kutokana na hiki ambacho kime happen siku hii ya leo. Mimi nigeukie hivi kwanza. Umependeza by the way.
Asante sana.
Wana ile kuulizaga ina cost bei gani, ila mimi nikikutazama kuanzia juu mpaka chini
Itakuwa ina kosti 200,000.
nataka nikuthaminishe mwenyewe. Why 200,000? Kwa nini umeenda kwenye 200,000? Umehamia tu kwenye 200,000 direct.
Basi tu.
Hamna, unaonekana umevaa vitu vya thamani.
Hapana, kawaida.
Kawaida na ni mambo yako, maana sio mara moja, sio mara mbili. Ninapokukuta kwenye matukio huo unapendeza sana by the way.
Kweli asante.
Okay. Tuanzie hapa. Unaizungumziaje miaka 20 ya brother? Mbona ili penzi jipya sijalielewa?
Yule mkwe wangu yule.
Ni mkwe wako? Ah, kwa yule binti yako? Eh.
Kwa mwanae wa kiume.
Ah, okay.
Miaka 20.
Yes.
Ni wanasemaga ni hatua kubwa amepiga ya. Ni hatua kubwa amepiga. Ndani ya hiyo miaka 20 hajawahi kuchuja na akistop watu wanamuomba arudi. Kwa hiyo ni fahari kwake na kwetu pia.
Okay. Ilishawahi kutokea mtu ilishawahi kutokea Ali akawa anataka kuacha mziki alafu akaleta nyumbani mkamwambia hapana, muda wako bado.
Alishawahi kutaka kuacha, ndio kile kipindi kile alicho stop muda mrefu.
Yes.
Yeah. Baada ya ile nini wanaitaje? Maoni ya sisi familia, lakini pia ni mashabiki zake na mashabiki wa nje, basi akaamua kurudi.
Familia? Okay. Na unahisi Ali akiondoka kwenye mziki, engo gani itapoa? Kwa sababu najua na uhakika 100% wewe ni shabiki yake
Yaani engo ya vipi sijaelewa.
kwenye mziki wa Bongo Flava. Unahisi ni wapi kutapungua? Kwa sababu kuna radha zake za kutubembeleza sisi mashabiki.
Lazima kuna, yani unajua kila msanii ana aina, aseme ana aina ya uimbaji, si ndio? Kwa hiyo tutakosa ile aina ya uimbaji wake, lakini sio kwamba muziki utapooza, no. Wapo watu wengi sasa hivi wanaokuja. Wako on top, wakina Mario wengi, Jay Melody,
Kuna baadhi ya watu wanatuambiaga kwamba Ali anampika sana Vanilla na K-Tuga kwa sababu anaona kwenye hawa wawili anaweza akatoka Alikiba mmoja, ndio maana anawatengeneza sana kwenye melodi zake. Una lipi la kuzungumzia kwenye hilo?
Sijui kwa sababu sijawahi kuendaga studio kwao wakiwa wanarekodi. Kwa hiyo siwezi kujua, mimi naona kwa sababu hata wasanii uliowataja mimi ni wasanii wangu pendwa sana.
Okay.
Yeah, kwa K-Tuga sasa hivi Vanilla, ukiangalia kwenye page yangu pia huwa namposti. Kwa hiyo ni wasanii pia, ni wasanii wangu pia wapendwa, napenda aina wanavyoimba.
Yeah, that's true. Okay.
Kwa hiyo lakini sijui kuwapika, hiyo sijui. Mimi naona tu ni wanamuziki ambao wapo Kings kama wengine, Tommy, Abdukiba. Kwa hiyo
Wanasema wanaimba, wanafanania sana kwenye uimbaji na melodi zao.
sijajua sasa. Unajua mimi ni shabiki.
Ehe.
Mimi ni shabiki, nafuatilia muziki.
Wewe ukisikiliza unaona vyote ni sawa.
Vyote naona sawa. Vyote naona sawa kusema ukweli.
Okay.
Lakini by the way wanafanya vizuri.
Okay.
Hao wawili wataja wanafanya vizuri, Tommy Flavour pia. Abdukiba ndo usiseme. Wote, yeah.
Nakumbuka kuna moja ya kitu ambacho kiliulizwaga kule ndani. Haujawahi kuwish awepo msichana kwenye industry ya Bongo Flava atokee Kings Music? Yani angalau tu kuna mdada awepo mule ndani awe anaimba naye, lakini tunajua yuko chini ya lebo ya Kings Music.
Yupo, wakati wake ukifika watamtambulisha.
Wow.
Yupo.
Kwa hiyo hizi ni za ndani kabisa.
Si nimesikia hata Hashim Ibwe pale kasema.
Yes, I remember.
Yupo, wakati wake ukifika atatambulishwa.
Okay. Kwa hiyo kumbe msichana yupo.
Yupo.
Ile ni bado tu kutambulishwa.
Ndo wanasemaga ni foleni.
Kuna baadhi ya watu kuna sema?
So wanasemaga ni foleni, wakati wake bado ukifika atatambulishwa.
Okay, kuna baadhi ya watu walisema kwamba Kings hawawezi kumtambulisha mwanamke kutokana na wenyewe wamejiita Kings Music, kwamba ni ya midume mibaba mitupu.
Ndio sijui watakuja kuelezea wao wenyewe. Lakini mimi ninavyojua yupo.
Okay, tuizungumzie radio na TV. Mpaka kufikia hapa miaka 20 na pia kafanya uzinduzi wa radio na TV yake. Kwa upande wenu mnamwambiaje Ali?
Tushamwambia nyumbani kusema ukweli. Kikubwa tu tunamwombea dua. Unajua unapofanya kitu kama hiki tofauti na kile cha mwanzo, na maana kuna mapambano mengine mapya yameanzisha. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea dua tu.
Okay.
Hakuna lingine.
Tukitazama kwenye mlolongo ni mkubwa sana. Tunamalizia, usijali, unaondoka sasa hivi. Tukitazama kwenye mlolongo ni mkubwa sana, radio ni nyingi, TV ni nyingi. Na kama sikosei juzi imetoka kuzinduliwa nyingine. Juzi juzi hapa za KM walienda Mbagala wamezindua redio. Sasa hivi tena King amezindua redio yake pamoja na TV. Anaweza kukaa kwenye mtanange huu brother? Kama familia?
Sikuna ule msemo wanasemaga, napenda wanasemaga kwamba keki ya taifa ni kubwa eh.
Keki ya taifa. Yes.
Kwa hiyo kila mtu na riziki yake, tuamini katika hilo.
Okay.
Kwa hiyo kama riziki yake ipo, inawezekana wapo wale wengine sijui Clouds nini, na yeye akasimama vile vile.
That's true. Mimi nataka tuifafanue hili mara moja. Ile anasema kuna kauli alizungumza pale brother Ali, asema hii redio sio ya familia. Mbona umefurahi?
Sijui nini anamaanisha, labda nikikaa naye
Yaani wewe hujaelewa kitu pale alichokiongea.
sijaelewa. Kwani watu wanazindua redio kwa ajili ya familia?
Hapana.
Basi
Ila kuna wengine ukiamka asubuhi unakutana ni issue za familia, mchana issue ya familia, kesho yake familia. Unaweza kukuta wiki nzima ni familia tu au wafanyakazi wenyewe.
sijawahi kufuatilia hiyo.
Eh?
Sijawahi kufuatilia.
Haujui kabisa. Mimi naku appreciate hapo tu, yani unaonaga mambo mengi. Bana mimi niseme asante.
Aya, asante sana. Mwambie nyumbani kusema ukweli. Kikubwa tu tunamwombea dua. Unajua unapofanya kitu kama hiki tofauti na kile cha mwanzo, na maana kuna mapambano mengine mapya yameanzisha. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea dua tu.
Okay.
Hakuna lingine.
Tukitazama kwenye mlolongo ni mkubwa sana. Tunamalizia, usijali, unaondoka sasa hivi. Tukitazama kwenye mlolongo ni mkubwa sana, radio ni nyingi, TV ni nyingi. Na kama sikosei juzi imetoka kuzinduliwa nyingine. Juzi juzi hapa za KM walienda Mbagala wamezindua redio. Sasa hivi tena King amezindua redio yake pamoja na TV. Anaweza kukaa kwenye mtanange huu brother? Kama familia?
Kuna ule msemo wanasemaga, napenda wanasemaga kwamba keki ya taifa ni kubwa eh.
Keki ya taifa. Yes.
Kwa hiyo kila mtu na riziki yake, tuamini katika hilo.
Okay.
Kwa hiyo kama riziki yake ipo, inawezekana wapo wale wengine sijui Clouds nini, na yeye akasimama vile vile.
That's true. Mimi nataka tuifafanue hili mara moja. Ile anasema kuna kauli alizungumza pale brother Ali, asema hii redio sio ya familia. Mbona umefurahi?
Sijui nini anamaanisha, labda nikikaa naye
Yaani wewe hujaelewa kitu pale alichokiongea.
sijaelewa. Kwani watu wanazindua redio kwa ajili ya familia?
Hapana.
Basi
Ila kuna wengine ukiamka asubuhi unakutana ni issue za familia, mchana issue ya familia, kesho yake familia. Unaweza kukuta wiki nzima ni familia tu au wafanyakazi wenyewe.
sijawahi kufuatilia hiyo.
Eh?
Sijawahi kufuatilia.
Haujui kabisa. Mimi naku appreciate hapo tu, yani unaonaga mambo mengi. Bana mimi.